Imebasi tairi,
Yesu.
imebasi tairi, imeanguka, iko hivi ilivyo.
Amina. Haya
Imepata ajali,
Yesu, Yesu, Yesu.
imepata ajali.
Asante sana Bwana. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hapa tumepata ajali, gari haithamaniki kabisa kabisa, gari imeharibika kabisa, na pasta kaumia upande, kuna watu tumechubuka chubuka kidogo, tairi zimebasti hizi ndio zile tupoteza mwelekeo. Basi hivi ni vyombo wako hivi. Pasta yuko? Baba yuko?
Shukuru Mungu, tumepata ajali, tumepata ajali
Chukua simu kule.
tukiwa karibu na kufika Chato.
Mungu wa mbinguni awatetee.
Gari imebasi tairi,
Yesu.
imebasi tairi, imeanguka, iko hivi ilivyo.
Amina.
Imepata ajali,
Yesu, Yesu, Yesu.
imepata ajali.
Asante sana Bwana. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hapa tumepata ajali, gari haithamaniki kabisa kabisa, gari imeharibika kabisa, na pasta kaumia upande, kuna watu tumechubuka chubuka kidogo, tairi zimebasti hizi ndio zile tupoteza mwelekeo. Basi hivi ni vyombo wako hivi. Pasta yuko? Baba yuko?
Ni maombolezo, furaha ya mioyo yetu imekoma. Waovu wanatawala nasi tunaugua, nuru imefifia, giza linatawala. Urithi wetu umekuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekunywa maji yetu kwa fedha zetu, na kuni zetu nazo twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote.
E Bwana, zifanye upya siku zetu, ziwe kama za kale.
Kumbuka haya na E Bwana, sisi ni watoto E Bwana,
Turejeze furaha yetu, tukusifu, usiye na mwisho.
tunakupenda sana Bwana, tusaidie Baba, tusaidie Bwana. E Baba,
E Bwana, zifanye upya siku zetu, ziwe kama za kale.
kumbuka haya Bwana, tunakuomba Ebeneza, tusaidie, Tunaomba,
Turejeze furaha yetu, tukusifu, usiye na mwisho.
tunaomba E Bwana, E Bwana, Nyakati za badilika, Mungu haubadiliki. Neno lako umelifanya ni imara, twainua macho yetu kukutazama wewe, tupate ushindi wetu kwa mkono wako.
E Bwana, zifanye upya siku zetu, ziwe kama za kale.
E Bwana, siku zetu, siku zetu, Turejeze,
Turejeze furaha yetu, tukusifu, usiye na mwisho.
turejeze tukusifu, tukusifu, E Bwana,
E Bwana, zifanye upya siku zetu, ziwe kama za kale.
E Bwana, tunakuomba Baba, siku zetu, Turejeze,
Turejeze furaha yetu, tukusifu, usiye na mwisho.
turejeze tukusifu, tukusifu, E Baba, E Baba, tunakuomba Ebeneza, tunakuomba Ebeneza, rudisha furaha yetu tuliyokuwa nayo hapo mwanzo, tusaidie Bwana, tukusifu, E Bwana,
E Bwana, zifanye upya siku zetu, ziwe kama za kale. Turejeze furaha yetu, tukusifu, usiye na mwisho. E Bwana, zifanye upya siku zetu, ziwe kama za kale.
E Bwana, tusaidie Baba, sisi ni watoto wako, sisi ni watu wako Ebeneza, umetuumba wewe mwenyewe, tunaomba tukusifu,
Turejeze furaha yetu, tukusifu, usiye na mwisho. E Bwana, zifanye upya siku zetu, ziwe kama za kale. Turejeze furaha yetu, tukusifu, usiye na mwisho. E Bwana, zifanye upya siku zetu, ziwe kama za kale. Turejeze furaha yetu, tukusifu, usiye na mwisho.
Maombolezo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza nasema hivi: E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu Tumegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima tuliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hawa Wamisri mkono na Waashuri nao, ili tupate kushiba chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu, ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana wachukua mawe ya kusagia na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, furaha ya mioyo yetu imekoma. Machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulioukiwa, mbweha hutembea juu yake. Wewe Bwana unadumu, wewe Bwana unadumu milele, na kiti chako cha enzi ni tangu kizazi na hata kizazi. Mbona wakutusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama zile za kale, isipokuwa wewe Bwana umetukataa na una hasira nyingi juu yetu. Isaya 62 mstari wa 6 anasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya, wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Wenye kumkumbusha Bwana msikae kimya wala msinyamaze. 18 Luka kuanzia mstari wa kwanza anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi dhalimu mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendaendea akisema, nipatie haki yangu na adui zangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu, na Mungu tia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Lakini atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani? Lakini atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani? Ni swali hilo. Na imani inaelezewa hapa ni imani hii ya mwanamke huyu, mwanamke mjane ambaye alikuwa hachoki kumwendea kadhi dhalimu, kadhi ambaye hawezi kumpa haki mtu mpaka atoe chochote, kadhi ambaye hawezi kumpa mtu mpaka wanafahamiana naye, hawezi kumpa mtu haki mpaka awe na maslahi juu ya swala hiyo. Sasa anasema kama wewe, yani ataikuta imani ya mithili ya mwanamke huyu ambaye hakuchoka kumwendea kadhi dhalimu, pamoja na kujua kwamba kadhi huyu anaweza asimpatie haki yangu, lakini hakuchoka mwanamke anamjia kesho, anamjia kesho kutwa. Sasa ataikuta imani ya kiwango hicho, atawakuta watu wenye uwezo wa kuendelea kuomba hata kama Mungu afanye mapenzi yao. Atawakuta watu wenye mtazamo ule ule kwa Mungu hata kama hajafanya kile kitu ambacho alitaka. Atawakuta watu wa namna hiyo. Atamkuta mtu mwenye imani kama mwanamke huyu mjane. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake, kazi yake nzuri au kazi yake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayefungwa, na atakayepewa kesi na mtoto wake akauawa na akafungwa kwa namna ambayo haiaminiki na haisadikiki, lakini pengine akauawa gerezani apate kupumzika baada ya tabu zake.
Hiyo utaikuta kwenye Isaya sura ya 40 kuanzia mstari wa 3. Maranatha.